Tatu, tulikuwa tunaomba tunapoingia getini stendi, wale abiria wetu ambao wako ndani ya chombo wanatozwa shilingi 200, wakati huo wao ni wasafiri, na sisi pia tunapotoka geti la kutokea tunatozwa shilingi 1000, ili hali vyombo vingine hawafanyiwi hivyo. Hii ni kwa bodaboda na bajaji.
Ukiingia stendi na bajaji yako, una abiria watatu wale mle ndani, bajaji inalipa ushuru, haina ubishi, ni sawa na gari nyingine yote, ikiingia stendi yoyote lazima ilipe. Sasa abiria niliyoko ndani nina matatizo gani? Abiria niliyokuwemo mule ndani nina matatizo gani? Mbona basi likiingia abiria mule ndani walioko kwenye basi hawalipii 200 200? Kwa hiyo tunamuomba mkuu wa mkoa jambo hili lishughulikiwe immediate haraka, ili kuondoa kero ambazo hazina sababu. Huyu abiria yuko kule ndani kwenye bodaboda, kwenye basi, huyu abiria ana tatizo gani? Huyu abiria huyu? Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakuamini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa nakuamini. Lakini baadaye zikawa ngapi? 100. Haya ni mambo ya ovyo ambayo tunayazungumza kila siku. Sasa mnisikilize, na bahati nzuri mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Wanaingia kwenye mwezi wa pili wa bajeti. Tunapoenda kwenye mwezi wa pili wa bajeti, mwenyekiti, na haya ni maelekezo yetu sisi serikali na chama. Habari ya kutoza watu walioko ndani ya bajaji kwenda stendi, achaneni nayo. Kama ni chanzo cha mapato, ni chanzo kinachokera wananchi wako hao kwenye stendi. Kwa hiyo iingie bajaji, itozwe bajaji. Na sababu ni ile aliyosema mwenyekiti, kwani daladala anatoza abiria? Yatozi. Analipa gari yake kuingia, anatoka. Kwani basi anatoza abiria? Mimi nikiingia na gari kama raia na gari yangu kupokea mtu, natoza abiria? Hatuna sababu. Lakini sisi pia kama halmashauri tutafute vyanzo vingine ambavyo sio hivi ambavyo vinatugombanisha na wananchi. Hatuna sababu, hatuna sababu. Na niombe jambo hili halmashauri msiende kuifanyia mjadala. Akili nyingi, badala ya kutumia akili nyingi kubishana muondoe msiondoe, tafuteni vyanzo vyenu vya mapato.
Maagizo na maelekezo ulioagiza tutakwenda kuyafanyia kazi. Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe, ninasimamia maazimio ya baraza la waheshimiwa madiwani. Kwa utaratibu tulionao, ni lazima kila jambo lipite kwenye vikao, na kwa kuwa tuna vikao vya bajeti ya 2023/24 ambayo vinaanza wiki ijayo, tuna imani tutaenda kuchakata na kujadili ili tupate mbadala wa vyanzo vingine vya mapato ili tuepukane na hili ambalo nimelizungumzia hapa ambalo wameomba hawa watu wa bajaji. Kwa hiyo kwa kuyasema haya, mimi nikutakia kila
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu, Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.